Au Yanga.
Bana, mimi ni mhamasishaji wa klabu ya Yanga. Mimi bana ningependa kuzungumzia mchezo wa leo. Mchezo wa leo uko kwenye kipimo. Unaona? Mchezo wa leo bana, timu zote ziko fit. Kwa hiyo kwa mimi siwezi nikapendelea. Ila ninaamini kwamba timu yangu itakuwa na nguvu sana kuwazidi Mazembe. Tutacheza vizuri na tutacheza kwa kiwango na matokeo yake tutapata ushindi. Ndicho nachokiamini.
Mpaka sasa hivi, mpaka natoka nyumbani toka asubuhi mpaka sasa hivi nimeshampa 270,000. Kila baada ya dakika 5 inatakiwa apewe 5,000.
Analinda nini subscribe?
Ananilinda mimi, si wana Yanga sasa tunahitaji ulinzi. Kwa mambo tunayofanya sasa hizi katika nchi ya Mama Samia tunahitaji ulinzi. Mimi nawaambia kila mwana Yanga popote ulipo, tembea na bodyguard. Yanga inayokuja inatisha kuzidi ya saizi. Sisi tulikuwa tunawagonga chuma tano, tunawagonga wanasema GSM, mara wanataka kuhamia India. Saizi watahamia mpaka Burundi huko. Yaani saizi wataomba kuhamia mpaka kule Jehanamu. Na inachowaambia wakitaka kuhama kuelekea Burundi tunawafuata huko huko. Wakitaka kufa wanywe sumu tunawafuata nao, tunawafuata huko huko. Kwa sababu wao ni mai wetu.
Bana, njoo tuendelee mwanangu. Bana, wachezaji gani ambao unawaaminia leo hii wanaweza wakafanya kitu kwenye timu yako?
Kama unavyoona saizi huyu kocha ni mpya na anafanya yani anampa nafasi kila mchezaji. Kwa hiyo mchezaji yoyote wa Yanga anayepangwa katika mechi ya leo, hata awe Dennis Nkane, tumeona Dennis Nkane akipewa mechi hapa anacheza, anaweza akakanja hajacheza hata mechi 10, lakini akija kurudi anarudi wa moto. Kwa hiyo mchezaji yoyote saizi akipangwa anapambania nembo ya Yanga Africa Sport Club, kwa sababu bosi wetu Engineer Hersi anawaambia kabisa kwamba usipopambana kuna dirisha kubwa linakuja, tunaunyoa kichwa, anakuja wachezaji wengine. Wachezaji wengi wanaomba kuja kucheza pale Yanga Africa Sport Club. Tumemwona Chasambi anaomba mwenyewe kuja pale. Tumemwona huyo Maloni Fondo, Aishi Manula. Wote wanaomba waje kufua hata jezi pale Yanga. Kwa hiyo Yanga ni timu kubwa. Mchezaji ukipewa nafasi usipoipambania timu ya Yanga Africa Sport Club, dirisha kubwa tunakunyoa kichwa, anakuja mwingine. Sisi tunachotaka ni furaha.
Unahisi Dennis Kambi, Dennis na nani Chasambi anastahili kuchezea Yanga?
Chasambi kuchezea Yanga sidhani, labda aje kukaa benchi au anasaidia kuokota mipira pale na kupanga mipira kwa ajili ya mazoezi. Kama yeye alivyoomba, maana juzi nimeona anaomba, anajaribu kuomba aje pale Yanga afue hata jezi ili mradi awe na furaha, kwa sababu kule huko alipo hana furaha.
Unahisi ni mchezaji gani ambaye anatoka kwenye kikosi cha Simba anaweza akacheza kikosi cha Yanga moja kwa moja?
Mchezaji ambaye naona anaweza pale kuja Yanga akacheza akapata namba pale labda Mangungu, ila wengine wote sijaona mchezaji wa kuja Yanga akapata namba.
Mangungu yule ni mwenyekiti, si mchezaji yule.
Mangungu ni mchezaji, wewe unamjua kama mwenyekiti, lakini si namjua Mangungu ni mchezaji mzuri sana.
Bana, kufuatia kauli za TP Mazembe kusema kwamba Yanga ni mke wao, nyinyi kama wana Yanga mmejiandaje kufuta kauli kama hizi?
Hiyo kauli tutaiona hapa baada ya dakika 90 kwamba sisi ni mke wetu au sisi, yani tusubiri dakika 90 zitaongea katika mechi ya leo.
Unaiona leo Yanga ikimaliza katika dakika 90 na goli ngapi?
Naona leo tunashinda goli 2-1 au 3-1. Mechi ya leo ishaisha, ndio maana umeona toka asubuhi saa 1 kamili niko hapa Benjamin Mkapa kuhamasisha timu yangu.
Blaza, TP Mazembe wamewekewa 100 kwa kila goli na Moise Katumbi. Haiwatishi kuelekea mchezo huu?
Haitutishi hata siku moja. Kwanza hizo goli, hiyo 100 hizo wanazipatia wapi? Hizo goli wanapita wapi? Pale kuna Baka, pale kuna Dickson Job, wote wamerudi kwenye kiwango chao wale. Wale madunduka na azamu yao bibi yao walichukua nyota za wachezaji wetu wakawapa wachezaji wao. Sasa hizi tushawagundua nyota za wachezaji wetu tumezirudisha. Wanapitia wapi kwa mfano? Leo sisi tulichokuja hapa ni kupata furaha. Wale TP Mazembe sijaona sehemu ya kutokea popote. Ila tu kitu kimoja ambacho nataka niwaombe mashabiki wa Yanga, tuache hayo mambo ya kuwa mechi kama hii kubwa tunakaa majumbani. Mechi kama ya leo mwana Yanga utakui kufanya kazi yoyote, ni kuamka asubuhi na kuja Benjamin Mkapa kuishangilia timu yako. Tuache hizo tabia. Yanga Africa Sports Club saizi inaendeshwa kwa gharama kubwa. Wachezaji hawalipi shilingi 200 wale. Ukija hapo ukaichangia timu yako kuingia uwanjani, zile hela zinaenda kusaidia kwa ajili ya usajili na kuendelea kusajili vyuma, kuendelea kutupa mashabiki sisi furaha.
Kwa hiyo mechi ya leo ushindi ni lazima. Kama bado uko nyumbani, njoo Benjamin Mkapa uenjoy. Daima mbele nyuma mwiko.